Fainali leo ni fainali Yanga na USM Alger, lakini mpaka sasa hivi mashabiki wengi wako nje hawajaingia ndani. Ili tukio unalizungumziaje? Maana utaratibu, maana mashabiki wanaingizwa, mara wanatolewa, wanakimbizwa,
Naweza nikasema kuwa usimamizi labda hauko vizuri, vitu kama hivyo, au na watu ambao wanasimamia mazingira ya uwanja, kwa sababu wamesema mashabiki tuje kwa niaba ya fainali, na mashabiki tumeitika kama mashabiki kuja kuangalia fainali bora na fainali mzuri ambayo inachezeka nyumbani. Yaani imekuwa ni ya mfano na mashabiki wote yani kama Watanzania kwa kuipenda nchi na kwa kuipenda timu yetu tumekuja kupambana kushabikia timu na kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini unaweza kaona kama hivi watu wamekata tiketi, watu tiketi wanazo, ukienda mlangoni unaambiwa tiketi sio. Umeona? Watu sasa hivi wanakubali sasa waangalie, yani bodi kama bodi itaamua kitu gani, lengo mashabiki wakaangalie mpira na wakasherekee fainali ya msimu huu. Lakini ndo kama hivi unavyoona, mtu ukienda mlangoni unafukuzwa, unapigwa marungu, watu wanazimia, unaweza kukuta mpaka watu watapoteza maisha hapa, kufa kwa mambo ambayo sio kwa sababu za msingi. Kwa kinachotakiwa, tiketi ambazo zilikadiriwa tayari zishauzwa. Sawa? Kinachotakiwa wao wafungue mageti, watu wapite wakaangalie mpira.
labda ndani kumejaa.
Kama ndani kumejaa, wao ndo wanajua maximum kama uwanja umejaa, watafunga mageti warobakia basi. Lakini kwa sasa wao wafungue mageti watu wapite.
Sasa utaratibu watu wanaingizwa, wengine wanazuiwa, umekaaje huko kwako wewe?
Kwa mimi siwezi nikatoa umaana wao kufanya hivyo kwa sababu wenyewe ndo wanajua maana yao. Kama lengo watu waumizane au lengo watu wafanyaje, lakini sisi tumeitika kama mashabiki na kama Watanzania tumekuja kuangalia fainali ambayo inachezeka Benjamin Mkapa Taifa. Sawa? Hapa sisi ni nyumbani kwetu. Hatutaki buguzi. Hatutaki buguzi. Tumekuja kuangalia fainali, hatujaja kuangalia ngumi baina ya mashabiki na askari. Sisi tumekuja kuangalia mpira.
Ina maana kuna ngumi hapa zinachezeka
Hizi ni ngumi. Shabiki anaenda kuingia uwanjani anapigwa lungu, si ngumi hiyo sasa? Hiyo ni lungu.
na tiketi anayo.
Tiketi anayo. Kama mimi nimenunua tiketi. Sawa.
Hebu tuonyeshe, hebu tuonyeshe.
Kadi yangu hii. Hii hapa. Nimefika kuanzia asubuhi.
Ndio.
Unaona?
Umeloa kabisa tunakuona.
Nakwambiaje? Nimefika kuanzia asubuhi.
Na tiketi ununua shilingi 15,000.
Sawa.
Tiketi 15,000.
Haisomi. Hii hapa tiketi mnunua 15,000.
Sasa kwa nini mpaka sasa hivi hujaingia?
Haisomi tiketi kinafanya haisomi.
Na hela
Hela imechukuliwa tiketi hapa 15,000.
iko wapi? Hebu tuone.
Hii hapa ninunua tiketi shilingi 15,000.
Tiketi zinauzwa na watu wanachukua.
Umeelewa?
Wamesema kuwa chukua
Tiketi lakini zilishanunuliwa.
Hii hapa 15,000 nunua tiketi shilingi 15,000.
tiketi haisomi.
Lakini ukienda pale tiketi haisomi.
Unaambiwa tiketi
Sawa. Sasa sisi tufanyeje? Na wao wanatakaje?
Unadhani shida itakuwa ni nini?
Shida uongozi wa Yanga, sisi tunadhani uongozi wa Yanga bora kituachia tiketi tununue wenyewe. Mama atoa ofa, sijui nishanunua tiketi, tiketi gani iliyouzwa toka asubuhi? Kuna mwanachama wa Yanga yoyote ajitokeze aseme mimi nimeingia bure, ajitokeze hapa. Tunanunua tiketi 15,000 haisomi. Watu bwana, tiketi zimenunuliwa sijui 500 sijui 100 ngapi, watu
Zile tiketi zilizonunuliwa ziko wapi?
wanauza 15,000.
Zile zilizonunuliwa zinauzwa tena?
Wanajua wao zipoweka sasa hivi.
Hata hizo za 15 zenyewe hazionekani.
Hazionekani.
Tiketi watu wachie tununue wenyewe. Viongozi tunaomba kama watupa ofa wapo hizo hela wapo wachezaji. Sio watu wachie wenyewe tununue tiketi.
Hamtaki bure.
Hatutaki bure, tutanunua wenyewe. Si tiketi watu wachie tununue wenyewe. Wanachama sio wenyewe.
msaada wetu unatuumiza.
Kweli.
Wametaka msaada kwa niaba ya Tanzania. Msaada wetu unatuumiza. Yaani msaada wao kwetu sisi.
Mmeloa kabisa tunaona.
Watu wanaumia, sio kuloa.
Ukiangalia uwanjani ziko wapi?
Toka asubuhi tumeloa, sio? Sio tumeloa toka asubuhi.
Kanyagana huko, kanyagana huko.
Tumeulamba, angalia tunavyofanana sasa mechi yetu.
Sasa kwa hiyo nyinyi mnaamuaje? Mnaamuaje?
Poa, sisi tunashukuru, tunaweza kurudi nyumbani watu waingie.
Unarudi nyumbani unaona umelipia tiketi 15,000.
Narudi sasa tafanyeje? Nishatoa 15,000. Sijaingia uwanjani, tiketi yangu haisomi. Nifanye nini? Ukisogea unapigwa marungu.
Tiketi bure zimeshanunuliwa.
Bure kwa mtoa yangu 15,000 tiketi haisomi. Bure Ndio ajue
za bure ziko wapi?
mzee, hamna tiketi za bure ziko wapi? Wamesema wanakuja gaia uwanjani ziko wapi? Hamna tiketi za bure hapa. Tumeshakaa hapa toka muda wote.
Hakuna nikuulize kitu. Mtu anakuja nyumbani kwako kutaka chumba, unamwambia bwana, mimi usinilipe mwisho wa mwezi, wewe lala bure. Siku anakuja unamchukulia lungu, kwa nini unakuja kulala? Wewe utakuwa umemsaidia, utakuwa umemnyanyasa.
Maana kuna mashabiki wamepigwa marungu.
Watu wanapigwa, watu wanaumia. Wanapigwa, watu wanaumia. Wengine wanazilai, wanachukuliwa kwenye magari.
Ndio wewe. Wewe Msimbazi, mechi inakuhusu nini?
Mimi inanihusu kama Mtanzania. Maana timu moja iliyoingia Tanzania.
Umenunua tiketi?
Nimeinunua.
Na hujaingia mpaka sasa.
Sijaingia hadi sasa hivi nakimbizana hapa. Unaona hivi nilivyo.
Shida nini?
Nani nahisi mfumo Huu wa maandalizi hapa ni mbovu.
Wewe wapi?
Ndio hicho tu mbovu. Ina maana ile hapa yenyewe kikao au liangalii. Si mfumo wa maandalizi haya yote TFF ndio wanahusika. Ina maana wenyewe hawaoni hili swala. Watu wengi wapo nje. Hapo ndo wanapigwa na mvua wakati ndo finali. Wewe finali kitu kama hichi
kama uwanja umejaa.
Uwanja bado saa 5 watu wamejazana nje.
Watu wanakimbizana. Hii ligi ya mchangani au inayojulikana na serikali?
Hili kombe la shirikisho Afrika.
Shirikisho Afrika wenyewe wanaona, wanaangalia mpaka nje hivi. Yaani inakuwa kama ligi ya mchangani ya ng'ombe. Si Zalawi. Watu wanakimbizana, watu wamekuja wamelombea, viatu vipo kibao pale.
Kwa wewe ungeshauri labda itakiwa kufanyike nini mradi mashabiki waweze kuingia kiurahisi?
Yaani kama mimi yani cha kupaswa wao wenyewe wafungue geti, waingie kwa watu, waingie kwa ustaarabu, kwa utaratibu.
Sawa, tumsikie mzee wa Utopolo. Bwana mzee wa Utopolo, upo, nimekuona tokea saa 4. Unapigwa na mvua.
Unajua unakwambia jeshi likiwa vitani.
Hadi sasa hivi hujaingia mzee wa Utopolo.
Mvua inavyonyesha huwezi kutafuta kibanda kwenda kujificha. We inavyonyesha mvua we kama tafuta adui alipo.
Kwa wewe ni sawa sana na jeshi.
Unajua sisi ndo watu wa hamasa hamasa, hanikiza hanikiza. Na sisi waga tunaangalia kinachotendeka na tunaangalia kitu kilichotendeka ili hata kesho na kesho kutwa waseme kwamba wale mashabiki, unajua watu wa Iringa wamekuja hapa, lazima niongee na ndugu zangu, watu wa Mbeya wamekuja, lazima niongee na ndugu zangu kutoka huko.
Na watu wameitika.
Siwezi nikakurupuka mimi nikaingia ndani alafu nikawacha watu wa Mbeya wakiwa. Kwa hiyo mimi lazima niwe wa mwisho. Mimi kuingia lazima nitaingia, na muda wote na saa yote nitaingia.
Unaingiaje mzee wa Utopolo?
Mimi nitaingia tu, ila sasa tiketi kitambo sana.
Tiketi unayo?
Kwanza mimi askari wenyewe akiiona sura hii, mimi naenda napita na na ndio maana nimekwambia hivi, jeshi kama jeshi lazima liwe la mwisho kwenda kumpiga adui.
Sasa wenzako ambao hawajulikani wanashindwa kuingia.
Sasa mimi nikiwa kama mwanajeshi au rais wa wote Tanzania, hiki kilio nimeanza kusikia tangia juzi. Unajua moja kati ya mtu ambaye waga anatamka namba kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo watu tangia juzi wananipigia simu wanasema bwana tiketi zimeisha, leo tiketi zimeisha. Sasa nimekuja kweli Benjamin Mkapa, wale nilikuwa wananipigia pigia simu nikasiamini. Sasa nimekuja Benjamin Mkapa na ndio maana unakuta kila mvua inavyonyesha nazunguka na kuja huku narudi huku. Sasa nishalibaini sasa, nimekwenda huku nimerudi huku nimeshalibaini. Sasa kwa sababu nishalibaini, kwa hiyo nikiwa kama rais wa wote Tanzania nahutubia umma na nampelekea ujumbe Engineer Hersi pamoja na mama.
Rais.
Yes, yani Engineer Hersi pamoja na mama la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Unajua sisi ndo wenyewe kila mechi lazima tuje Benjamin Mkapa na iwe mechi ya kirafiki iwe ya ligi iwe nani, lazima tuje Benjamin Mkapa, na uingiaji huaga tunaujua na matatizo yanapotokea huaga tunajua. Lakini kinachoendelea hapa leo kwanza nasikitika. Nikipitia nikiwa kama mwanachama na wa Yanga Dar es Salaam Africans pamoja na rais wa wote Tanzania, kilichotokea leo hiki sio, yani nimesikitika. Ningeomba siku nyingine. Yani ningeomba siku nyingine tiketi za bure tuseme mwisho leo. Kinachotukosti hapa ni tiketi za bure. Okay? Kwa hiyo ningeomba, nasema nikiwa kama rais wa wote Tanzania, kinachotukosti hapa ni tiketi za bure.
Rudia tena rais asikie.
Kwa sababu mitandao ukipeleka pale hazisomi, sio hazisomi mtu alionunua tiketi, asilimia kubwa watu wamegaiwa tiketi, afu tiketi zile ukipeleka pale hazisomi. Ina maana hazijaingizwa pesa. Na ndio maana unaona huu umati uko mwingi upo nje. Sasa kama wao wenyewe walishakosea kwamba tiketi za bure hizo hapo, afu mwisho wa siku haisomi, tatizo lishatokea na mechi na muda si mrefu itaendelea, itaanza. Na michuano hii niwaambie kitu kwamba michuano hii CAF wanaona, na ni michuano mikubwa ambao watu wanaona kila kinachotokea. Kila kinachotokea watu wakiorganize wanakipeleka CAF, kwa sababu Yanga inaweza kapigwa faini pasipo kuna sababu yoyote. Sasa kwa sababu tatizo lishatokea, tiketi hizo hazisomi na walisema bure wenyewe, kwa sababu tiketi mama alizinunua nyingi, makampuni mbalimbali, mkuu wa mkoa kazinunua nyingi, tufanye kwamba siku ya leo wafungue mageti watu waingie free pass.
Waliingia bure, tumeona
Sasa unaona geti pale limevunjwa pale. Hii sasa ufanyaje?
wamevunja mageti.
Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni heri sisi watu wa Dar es Salaam uwaga hata tusipoingia ndani tunasema kila siku tunaingiaga. Mtu katoka Sumbawanga, mtu katoka Dodoma, mtu katoka Rukwa, mtu katoka sijui Mtwara. Alafu anakuja hapo wewe ukamwangalizia mpira kwenye TV, lazima avunje geti. Aenda kaangalia mpira kwenye TV pale.
Atang'ang'aniza aingie.
Kwa lazima avunje geti aseme kwamba lazima, na ujue kabisa michuano hii sio ya ligi ujue. Michuano hii ni mikubwa kabisa barani Afrika, na maana fainali hii ikitoka. Miaka ya nyuma fainali ilikuwa inachezwa mara hii mara moja tu, biashara uioni. Lakini sasa hivi ameorganize kwamba lazima ifanyike mara mbili, kwamba Yanga hii ni ya Tanzania, ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Yanga Africa, ina maana inajulikana Dar es Salaam na bara la Afrika. Kwa hiyo lazima watu wa Dar es Salaam tuione na bara la Afrika kule waione. Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa
Kwa mzee Utopolo, ili jambo lilotokea hapa lawama tumpelekee nani? Yaani tumshike nani uchawi?
lawama ni kwamba walivyosema tiketi za bure pale ndo walipobugi. Kikubwa nilichokiona mimi, tiketi zile baada ya kusema bure watu wameenda kuchukua matiketi kibao kule. Nisikilize kwa makini. Kilichotokea hapa, tiketi wanasema ukiingia hata kwenye mtandao sasa hivi tiketi hamna.
Ila kuna jamaa pale nimemkuta na tiketi si chini ya 100 pale. Unajiuliza, wanasema tiketi zimeisha, huyu 100 akazitoa wapi? Alafu huyo jamaa mwenyewe anasema ana tiketi 100, ukimuuliza tiketi shilingi ngapi? Tiketi ya shilingi 5000 na kuuza 20,000. Kuna mmoja akatoka kupigwa, sio kapigwa na fimbo, kanunua tiketi 15,000 pale, kapeleka kwenye mashine haisomi. Unaona shida hapo? Kwamba tiketi zimegaiwa, watu wamesema bure, watu wameenda kuzururata nyingi zipo mikononi mwa watu, mwisho wa siku anakuja kuwauza watu 20,000. Sasa tuseme kwamba kama kuna michuano mingine itaendelea mbele ya safari huko, tuseme tiketi za bure, tuseme marufuku hatutaki. Ni heri waseme kila tiketi 20,000 30,000, atakaye kwenda enda kanunua, akishindwa akae nyumbani kwenye TV.
Sasa watu hawatojaa.
Sio hatojaa. Sasa leo hii mpaka sasa hivi ule uwanja ukiangalia ndani kule haujajaa. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu wapo nje. Sasa kama wanataka tuujaze uwanja, so walisema bure uwanja ujae. Sasa tiketi tuwaambie kwamba wakiona klipu tumwambie Engineer Hersi kwamba matiketi hayasomi. Kwa hiyo kiwezekana ampigie meneja wa uwanja pamoja na viongozi wa uwanja kwamba kama matiketi hayasomi wafungue mageti watu waingie bure, kwa sababu nakumbuka kuna mechi si ilikuwaga Taifa Stars hapa hivyo hivyo. Matiketi alikuwa anasumbua hivi hivi. Mama akapiga simu moja tu, naona watu wako wengi, fungueni mageti watu waingie ili kupunguza buguza. Unaona ile geti limevunjwa, gharama kutengeneza shilingi ngapi? Sasa kutengeneza lile geti, na pale CAF anaona kwamba mpira wa Tanzania kumbe ni mpira wa vurugu, mpaka mageti yanavunjwa. Yanga inaweza ikapigwa faini kwa mambo ya nani ya milangoni. Kwa hiyo engineers
Hili jambo unalihitaji, hebu lipe jina moja.
nani hii?
Tuendelee.
Huu ni ujinga. Yaani kuvuka, yani mpaka sasa hivi unaona watu tumeloa. Huu ni ujinga kwanza. Kwa sababu huwezi kumtoa mtu nyumbani kwake kaloa. Unajua mpira sasa hivi upo unaonyeshwa mpaka kwenye TV sasa hivi. Mpaka kwenye simu ukiweka bando naangalia mpira. Sasa inakuwaje wanasema Azamu ni mwana mapinduzi. Sasa kwa nini kama matiketi anasumbua, bora mtu angekaa nyumbani aangalie kwenye TV. Sasa tunakuja kumweka mtu kaloa. Mtu sasa hivi anakimbizana, mtu kuna mmoja kashaumia pale. Sasa mtu